Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Irene Uwoya ambaye anaitumia kama IRENE Uwoya 8, amemkumbuka ex-husband wake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Ndikumana, mwanaume wa kwanza kabisa kama sikosei kumwoa Irene Uwoya, si ndio? Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Ndikumana, I mean Irene Uwoya ameposti picha ya Ndikumana na kuandika hivi: leo ni siku ya kuzaliwa ya bibi yangu mzaa mama na ni siku ya baba Krish alifariki. Ni siku ngumu sana, ila Mungu ni mwema, pumzika kwa amani baba. So unaelewa. So of course hii post ilikuwa ni ya jana, inaelekea ndo siku ambaye Ndikumana alifariki, ni kumbukumbu ya siku ya kufariki ya Ndikumana of course. Na Irene kama mzazi, of course kama mtu ambaye alikuwa ni mume wake, ameonyesha kuguswa na kukumbuka siku hiyo nzito katika maisha yake. Watu mbalimbali ukiwepo mastaa pamoja na mashabiki wamekuja pia katika ukurasa wa katika comment section katika kumpa pole Irene Uwoya. Elizabeth Michael ni moja kati ya mtu ambaye alikuja kucomment akawa ameonyesha kialama cha kushukuru na mshumaa. Huyu alikuja akacomment, shabiki mwingine akaandika, huyu ndi Ndiku alifariki kwa sababu ya sonono kwa mambo uliyomfanyia, akiwa anamaanisha kwamba Ndikumana alifariki kutokana na mawazo, kutokana na vitu ambavyo Irene Uwoya alivyomfanyia. Hii ni kutokana na hiyo comment ya mashabiki Instagram. So all in all ni hivyo, Irene Uwoya amemkumbuka na kushare katika ukurasa wake wa Instagram siku ambayo ilikuwa ni nzito katika maisha yake, siku ambayo alimpoteza mzazi mwenzie na ex husband wake. Una maoni gani kuhusiana na hili? Tuambie kwenye comment. Mimi naitwa Zakwesha De La Cruz.